Nilikuwa natoa simu chaji, akaniita, akaniambia dada habari, nikamwambia salama. Kwema kwema. Akaniambia nahitaji kampani yako. Nikamwambia mimi sitaweza kwa sababu mimi napika jikoni. Akaniambia hautaweza, wewe sema ni shilingi ngapi unataka? Nikamwambia mimi sitaweza, mimi niko jikoni. Akaniambia basi huyu ni mtoto wako? Akaniambia ndio. Nikamwambia sitaweza. Akaniambia kwa hiyo utakuwa na muda, utakuwa na nafasi muda gani? Nikamwambia labda mpaka saa 9. Naona. Mimi nikaendelea kufanya shughuli zangu mpaka hiyo saa 9 nikamuona yuko na mtu mwingine ambaye ndio huyo Precious. Kiukweli mimi sijui kwa sababu mimi nilikuwa nazungusha chakula.
Langu naitwa Fred Liza, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Muriet, ambako kwa majira haya tulikuwa kwenye ofisi za serikali kwenye eneo la ofisi ya mtendaji wa kata, lakini ghafla tuliona gari la maaskari na hatukuwa na mashaka sana, kwa sababu gari la askari kwetu hapa ni jambo la kawaida katika kufanya doria. Lakini baada ya kufuatilia tulikutana na kundi kubwa la wananchi ambao walikuwa wamepata taharuki juu ya tukio ambalo limetokea kwenye baa moja maarufu kwa Mrombo Banyakikolo, kwamba kuna mtu amefia humu ndani, na baada ya muda tulikuja kugundua kwamba mtu huyu ambaye jina lake halijafahamika ni mfanyakazi katika baa hiyo inayoitwa Banyakikolo. Kiubinadamu si jambo jema sana, ni jambo ambalo kiubinadamu linaleta taharuki kwamba vitendo vya mauaji vinazidi kuleta mazingira ya sintofahamu. Na si hapa tu, hata katika maeneo mengine tunasikia kwamba kuna mwanaume kafia baa, kuna mwanamke kafia labda kwenye chumba cha wageni, lakini ni watu ambao wanahujumiana, kwa sababu ninaamini kwa vyovyote hata huyo ambaye alikuwa na yule marehemu kwa sasa hivi, kwa vyote watumishi wa hapa wanaweza wakamuelewa, kwa sababu mtu hawezi kutoka akatua tu akaingia bila watumishi wengine au wafanyakazi wasimuelewi, hata kama hawamjui kwa jina, lakini kwa vyote hatua ya kuingia kwenye baa na kupewa ufunguo na kuingia chumbani, pengine hata na akapewa na huduma nyingine ambazo ni za kawaida. Kwa vyote vile ninaamini kwamba wafanyakazi hao wakileta ushirikiano kwenye vyombo vya dola na wananchi kwa ujumla, pengine hata huyo aliyefanya hilo tukio tunaweza tukambaini na hatua za kisheria zikachukuliwa. Mimi kwa kweli sijasikia kwamba nini kilichomuua, kwa sababu mazingira ya mtu kupoteza uhai kuna mazingira mengi. Hata na mimi hapa ni mmoja wa wananchi ambao nilikuwa nafuatilia kwamba kulikoni, ni nini kilichomsibu huyu ambaye sasa hivi hatuko naye ambaye amefariki. Kwa hiyo majawabu kwamba kafariki kwa staili gani, mimi kama kiongozi sijapata kwamba haswa kule ndani kulitokea na nini.
Chotokea huyo kaka alifika hapa jana mida ya saa 4 asubuhi kama mteja. Mimi ni counter. Nimefika pale akaagiza kinywaji. Nikampatia, mfungulia, akaendelea kukaa hapo anakunywa kinywaji chake taratibu. Kuko kuna mtoto mdogo mazingira yale, akamchukulia soda. Alivyomwona mama yake yule mtoto akawa anamfuatafuata mama wa yule mtoto. Baadaye mimi nikamkemea nikamwambia, umuone kama yule dada ananyonyesha ana mtoto? Basi akawa ameacha kumfuatafuata yule mama wa yule mtoto. Basi akaacha kumfuata huyo dada. Akaniambia mimi ni dereva wa magari makubwa, nimechoka, sijalala tangia juzi, niko rodi, gari langu lipo mizani. Na rumu? Nikamwambia zipo. Naweza kuona? Nikamwambia ndio. Nikamwitia mhudumu, akaletewa funguo, akafunguliwa chumba, akaingia. Alivyoingia rumu akarudi kule sasa, si aliacha kinywaji, akarudi kwenye kinywaji chake, akaniambia kinywaji changu kiko wapi? Nikamwambia hichi hapa. Akaniambia unaenda shilingi ngapi? Nikamwambia 3,000. Akatoa 10,000. Nilivyochukua shilingi 10,000 yake, akaniambia chenji baki nayo. Akarudi ndani, akaja akanifuata mara ya tatu, akaniambia kule hakuna taulo. Sasa hapo ndo sijajua, sijui chochote.
Huyo dada mnamfahamu?